Angalia hii wewe.
Punde baada ya kuingia katika ukumbi huu wa kimataifa wa mikutano wa KICC, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Usalama wa Ndani Daktari Mhandisi Kibicho akiwa ameambatana na Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet wakaanza kuzungumza na wanahabari. Lakini ujumbe wa kwanza kabisa ulikuwa ni kuwapa onyo wale wote ambao watakuwa wapiga kura na watakaa karibu na vituo vya kupigia kura.
We expect then Kenyans to give space to the others that vote, move 400 meters so
Tunatarajia wakati huo Wakenya watatoa nafasi kwa wengine wapige kura na hivyo wakae umbali wa mita 400 ili wengine wanaotaka kupiga kura wafike kwenye vituo na kupiga kura bila kuhisi wanatishwa, bila kuzuiwa kutekeleza hilo.
all other Kenyans who are willing to move to the polling center move in and vote without feeling intimidated, without being blocked from doing so.
Baada ya kuondoka kwa mita 400, tunadhani usimamizi wa taratibu na sheria utafanyika.
And after we will be able to ensure that all the other Kenyans enjoy their full rights.
Hivyo tunawahakikishia Wakenya wote watakaotumia haki yao.
We will not entertain.
Hatutafanya mchezo kwenye hili na ni vizuri kila mtu akazingatia hili kwa umakini.
It is good that this is taken seriously.
Kwa Mkenya yoyote ambaye atakusanyika, atakwenda kinyume cha sheria na kutishia wengine, atawafanya wahofie, atawafanya wengine washindwe kupiga kura, atashughulikiwa.
Any Kenyans who will assemble, any Kenyans who will behave in a manner that intimidate others, scare others, make others feel threatened, and that obstruct other Kenyans from exercising their right to voting.
Wizara ya Usalama wa Mambo ya Ndani hapa nchini Kenya inasema kwamba kipindi hiki kimeshuhudiwa utulivu wa hali ya juu tangu nchi imepata uhuru, hasa kuelekea nyakati za uchaguzi. Lakini pia katibu mkuu wa wizara hii anasema kwamba kifo cha Chris Msando kisiwe sababu ya watu kuhisi kwamba hakuna usalama wa kutosha kuelekea katika uchaguzi.
This is the most peaceful election. I think we don't need to contest that.
Huu ni uchaguzi wa amani zaidi nafikiri. Hakuna sababu ya kuhoji hili.
There was an unfortunate
Kuna kifo kilichotokea pasipo kutarajiwa cha afisa wa IEBC.
murder of the IEBC officer. And I would urge that we allow the investigative agencies of government to do their work.
Napenda nishauri tuache uchunguzi ufanywe na vyombo husika, na hakuna sababu ya kuhisi hakuna amani. Angalieni hali ilivyo siku 4 kabla ya uchaguzi, na ni sahihi kwetu na kwa Wakenya kutupa sifa kwa sasa.
The gentleman who has asked that question has already drawn conclusions. You've already decided that this has everything to do with election, and therefore it's not a peaceful period.
Bahati mbaya tu kuna mauaji ya afisa wa IEBC kuelekea wakati wa uchaguzi, na ninawasihi Wakenya kuruhusu uchunguzi ufanyike.
I would urge for both Kenyans and the family, we allow the investigation to go on.
Inspekta Jenerali wa polisi hapa nchini Kenya Joseph Boinnet naye pia amejitokeza na kugusia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uchunguzi wa kubaini sababu na kifo cha aliyekuwa meneja wa IEBC Chris Msando.
On the Chris Msando case, yes, we have made lots of progress as we speak now.
Kwenye kesi ya Chris Msando, ni kweli tumepiga hatua kwenye uchunguzi na tunavyoongea tunachukua taarifa kutoka kwa watu na kwa sasa tunawasaka watu wanne ambao wanahusishwa.
We have taken statements from 6 individuals, and there are 4 other persons of interest who we are looking for. And as PS said, we would really wish to appeal to
Napenda niwakumbushe Wakenya kwamba tumeruhusu familia kuendelea kuomboleza, vyombo vya usalama vinaendelea kufuatilia hili.
Kenyans that we allow the family space to mourn, and the security agency space as well to
Kama tulivyosema, tutahakikisha tunawakamata wote waliohusika na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
get the murderers and bring them to justice.
Jeshi la polisi hapa nchini Kenya limethibitisha kutokea kwa shambulio la kigaidi katika mikoa ya Pwani kule ambako askari mmoja amepoteza maisha huku gari la polisi likitajwa kuondoka na hawa wanaosemekana kuwa ni magaidi waliotekeleza shambulio hilo. Lakini hilo limeelezwa kwamba lisiwatie hofu wananchi wa Kenya katika kipindi hiki ambacho wanaelekea katika uchaguzi mkuu wa Agasti 8, kwani polisi wamejipanga vyema kabisa, huku IEBC ikiomba wastani wa askari 150,000 katika vituo vyote vya kupigia kura. Nikiripoti kutoka hapa Nairobi, Nurdin Selemani, Azam News.